Jambo yangu ya pili ni maombi ya mzee. Tutengeneze ama tusitengeneze? Ameomba shule kwa ajili ya vijana hawa. Hawa mama mnasaa, mama ya rika yangu ndio wanasaa. Watoto ya huyu mzee sasa wamekuwa katika makuani. Makuani ni kwamba wamepita umri ya kusaa. Wale wanachukua watamu ya kusaa ni mimi na wale. Hawa wazee tunachukua mawaidha kutoka kwao. Na vile ameomba, mimi mzee, kwa heshima yako na heshima ya wazee hawa, heshima ya huyu mzee huyu ya miaka 90, tunaomba tufike huko hata 70 hapo, Mungu akitujalia. Kama huyu mzee bado anatoa maoni, bado anasimama kwa mkutano aina hii, ameona mengi. That school imesemwa. Sababu watu ya Malava, mimi nilisema nisiwe kama yule mungwana mwingine anakuja kusema Waluhya hoe, sijui Waluhya hoe. Hiyo hoe hapana kazi. Ama mlazunga mriena. Yule atasema Waluhya hoe. Na mbone uri, no no. Hoe ino inaenda mpaka lini? Sasa mzee, mimi wapi mwalimu ya hiyo shule? Na kwa sababu hayuko, chairman ya shule ni wewe. Mimi nitakuja, mimi nitakupatia milioni 1 uanzishe ukamilishe hiyo dormitory. Unajua tukifanya maendeleo, hiyo ndio sababu ya kesho, sio? Mlaura blai? Sisi tutembee na maendeleo ama namna gani? Hata ndako akikuja hapa mnataka porojo ama maendeleo? Maendeleo ni kitu ya maana, hii ingine yote ni sarakasi. Ama namna gani? Watu ya Malava mnasema nikuje Malava ama nisikuje? Nitembee na nyinyi? Kuchende nanywe? Kweli? Ama mimi niwe jirani mbaya ambaye akifika hapa asifike? Si nikuwa jirani mzuri wenye faida? Na urabu niko katikati ya wazee. Hata leo nikiamua kulala hapa Kabras siko makosa kwa Basonje hapa ndani nilala hapa. Kuchende nanywe, muache mambo kulatira mwana uno bulai sana. Mlauranga na watoto wengine hapa wengi. So msikae baridi. Na leo nimemwambia huyu rafiki yangu wasakulo wano nende vijana wano wasie ingo wakiwa kala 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 kala. Mulambuliranga. So wamanya kala kala kala. Mutio mutio mutio. Kwani nyinyi mnajua kale? Sasa hii Basonje mnasema nyinyi kumbe hii watu wote naongelesha ni kale. Hii ni jirani mzuri, wanafurahi. Jambo ambalo nataka kusema, na hiyo umesema mzee, mtapokea watu ya, na mimi nauliza Litomia, nauliza ningependa stima ifike kwa nyumba ya nyasi na nyumba ya permanent. Ni kweli? Ndio mimi nimekuja hapa kupata maombi. Nimekuja hapa kusema it is good that kuzungumza na watu kuliko kuangalilia watu umbali. Mimi nitakuwa nimefanya makosa kufika hapa kwa Basonje asubuhi. Nitakuwa nimekosea. Abasonje. Ni mimi niko ndani ama niko nje? Mnanikaribisha ama mnasemaje? Unajenda nanywe? Yes, na mimi nitarudi hapa, nirudi hapa, nirudi hapa, na hiyo shule tujenge, ndio heshima ya wazee, heshima ya huyu muungwana iende mbele. Wamama nyinyi mnasema namna gani? Hapo sawa si sawa? Wapi vikelekele akina mama? Ni mama tu ndio akipata kitu anaingianga nyumbani. Hao vijana wakipata kitu wanaendanga kwa wasizange enda mpango ya kando. Vijana mpango ya kando. Sasa mbona wamama mnapenda mpango ya kando? Sina shivere. So I want, kwa sababu mzee, mimi naomba hawa wazee 100 ambaye tungeongea nao apart from today, Ryan, hawa wazee 100 wakuja wakunywa hata mabere Kwangu nibere ni mabere mulauranga simuleza wasesi mtakuja, alafu wewe utaorganize tena vijana ya hapa hapa, bashere mnataka kukuja, abashere, abashere mnataka kukuja kujende nanywe. Sasa Ryan, hao vijana baada ya wazee, vijana then wa mama. Bashere wakisema yes ni yes. Wazee wakisema yes ni yes. Vijana wakisema yes ni yes. Hebu mnionyeshe kwa mkono kwamba mtaunga Ndakwa. Mimi nimefurahi, mzee nimefurahi, wazee nimefurahi. Mimi naomba matendo. Mimi naomba mfungue huyu kijana kwa heshima, atembee bila kuona nyuma. Never be negative. Msaidie aone mbali, atafute marafiki ambaye ni mimi na wengine, atafute rais, mtume akuwe karibu na rais. Hapana tuma yeye aende kuwa karibu na ule mwana share. Ati nyinyi watu ya Kabras mnaweza fuata ile mtu ya shares alipinga nyinyi miaka yote. Si nyinyi mnajua huyu mtu ya shares? Ule akiamuka asubuhi ni pande hii, ni huko tu, ajuangi watu wako huko juu. Jambo la pili, namureba abandu abasonje khurula hii kwa Kalenjins khoiza mno. Ukikosa gari, ukikosa na iko break, lakini umeteremka na hakuna mafuta na uko na gari, si utafika hapa? Hii uongozi imefika hii mlima, mtaiwachilia irudi? Mtaiwachilia irudi? Mnataka ikuja hapa magharibi? Itakujaje magharibi kama mtafuti marafiki? Mimi nawauliza, itakuja bila nyinyi kutafuta marafiki? Leo mimi nimekuja kuwatafuta, si kesho mtatutafuta? Sasa situfanye urafiki ya kesho, ama nyinyi mnaniambia namna gani? Urafiki ya leo inaundwa leo, urafiki ya kesho inaundwa pia. So mambo mzee utachunga wazee wangu, Ryan chungia mimi hao wananchi. Mulauliranga nemusia ingo muri konga buzwa agonya konga buzwa, si mnafanya namna hii na unajua Mluhya akiimba maneno imekwisha ama namna gani? Si huyu Ryan atawapanga. Na mimi nashukuru kuwa kwa boma ya mzee kwa heshima, na mimi nasema mimi nimetosheka kuongea na wazee. Nimesema pia mzee, tutakuja na wazee tuongee tena, tuongee, tuongee, tuongee mpaka tufike mahali ambaye ya leo, kesho na maendeleo ya hapa tupange. Shule si tumesema ianze. Tumesema stima ikuja iwekewe wenye nyumba ya nyasi na nyumba ingine. So mimi naomba nyinyi tutembee pamoja, naomba nyinyi tuwe kitu moja. Mnihakikishia mwisho kwamba nimefika Kabras na wazee wamenitemea mate, wameniambia nitembee na Ryan, na Ryan simama hapa. Hebu tuweke mkono mkitubariki na Ryan. Kila mtu aweke mkono ya heshima kwamba kutokea leo Ryan aende mbele, aende mbele, asiende. Aende kutafuta marafiki, asitafute. Tutembee na Ryan, tutembee na yeye. Mumekata shauri kabisa. Mimi Mungu awabariki na awapatie neema na mpake na usalama. Nitarudi hapa tena